Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya mambo mengi sana kuzungumzwa huko mitandaoni ni kwamba tunadhani tulikuwa tunaona watu baada ya kuona kwamba Harmonize ameachana na Posh Queen, kila mtu akawa anahisi kwamba huenda Harmonize bwana akawa anataka kurudi kwa KAJALA, na wengine wakasema kwamba labda anataka kuingia katika mahusiano na mwanadada anayefahamika kwa jina la Malkia Cute ambaye huyu ni ex-wife wa Ricardo Momo. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi ukizingatia tu kwamba sasa hivi hapa Harmonize yuko single na yeye mwenyewe pia ameweka wazi kwamba kuwa single kwa muda mrefu hawezi. Harmonize ameweka hilo wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba suala la yeye kuwa single kwa muda mrefu ni kitu ambacho hakiwezi. Kwa hiyo yupo katika harakati za kutafuta replacement ya Posh Queen baada ya Posh kuachana naye kama wiki moja na nusu hivi iliyopita. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wamekuwa wakispeculate kwamba huenda Harmonize labda anataka kurudi kwa KAJALA, wengine wakawa wanasema kwamba huenda Harmonize anataka kuingia katika mahusiano na Karin, na Cute na Malkia Cute. Wengine wakasema kwamba kuna mrembo kutoka pande za Rwanda ndio yuko naye kwenye mahusiano katika ile video ambayo tumeiona, lyrics video ya wimbo wa Side na vitu vingine kibao. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakivi-entertain sana mtandaoni ni kwamba Harmonize anataka kurudiana na KAJALA. Hiyo ndio imekuwa story kubwa sana, kila sehemu imekuwa hiyo ndio story. Watu sasa hivi wamekuwa wakiposti video za zamani zilizokuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko karibu na KAJALA kipindi wako ni wapenzi. Picha za Harmonize na KAJALA kipindi wakiwa wana date back then zimeanza kutrend upya huko mitandaoni, na kila ujumbe ambao Harmonize amekuwa akiuweka katika Insta story yake watu wanahisi kama vile ni ujumbe kwenda kwa KAJALA, na pia vile vile the same kwa upande wa KAJALA, naye kila post anayoiweka katika Insta story watu wanaona kwamba okay, hiki ni kijembe kimeelekezwa kwa Harmonize. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ni jambo ambalo limepelekea sasa mpaka sasa hivi siku hii ya leo ndo kama vile mambo yameanza kuonekana kama vile ni real, kwa sababu mpaka Mwijaku pia ameposti hii video ambayo ni unique. Yaani ni video ambayo haijaonekanaga, haijawahi kuonekana katika macho ya watu, video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anasherehekea birthday na KAJALA. Umeona? Kwa hiyo hii ni video ambayo watu hawajawahi kuiona. Kwa hiyo watu walivyoiona kwa mara ya kwanza wakasema hii video kama mpya, inaonekana kwamba hawa wamesharudiana, ni hii video imeshutiwa hivi karibuni, kwamba wamerudiana kweli au ni aje. So kutokana na hizo rumors zimekuwa kama vile zimetake over the internet, zimepitiliza, ni kwamba Harmonize ameamua aweke vitu clear. Umeona? Harmonize ameamua aweke vitu clear, aweke vitu bayana, azungumze wazi wazi kuhusiana na swala hili. Kwa sababu hata kipindi alivyoachanaga na Posh kuzungumzaga moja kwa moja, Posh ndo akaja akazungumza akaweka wazi kwamba yeye na Harmonize wameamua waachane, na kutokana na sababu ya kuachana ni kwamba ameona tu muda umeisha wa wao kuwa pamoja. Lakini pia Harmonize naye pia akaja akazungumza pia akaweka hiyo issue clear kwamba yeye kweli na Posh wameachana. Lakini this time around sasa zimeibuka hizi rumors za yeye kudate na KAJALA au yeye kurudiana na KAJALA au yeye kumlilia tena KAJALA kwa namna moja au nyingine warudiane. Ameamua pia kuweka hiyo issue clear. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize bwana pale juu katika Insta story ameandika kwamba bwana, nyinyi mnaosema kwamba mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Huyo ni Konde Boy bwana, ameamua atumie lugha ya kimichezo, lugha ya soka, lugha ya kabumbu. Tunaelewa kabisa kwamba mtu akikwambia kwamba mpira umerudi kwa kipa, hii ni misemo ambayo inatumika sana mtaani kwa vijana ambao ni mashabiki wazuri wa mpira wa miguu, wanaitumiaga. Ukisikia mtu amesema kwamba mpira umerudi kwa kipa, maana yake amerudi kwa ex wake. Ushaelewa? Alafu ukisikia labda msemo anasema kwamba beki hazikabi, maana yake huyo mtu yani hazungushi, yani hazungushi kwa mpenzi wake, yani ni zuzu zumbukuku, amekufa ameoza. Kwa hiyo ukisikia yani badala ya kusema kwamba bwana fulani amekufa ameoza, fulani labda anampenda huyu mtu kupitiliza, yani hajielewi, hajitambui, bwana hapo anasema beki hazikabi. Kwa hiyo misemo kama hiyo ni misemo ambayo inahusiana na football, lakini ina maana nyingine tofauti katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo kwenye upande wa mapenzi waga anasema hivyo. Ukisikia Diarra katoka golini, maana yake huyo mtu ni mchele mchele yani. Huo pia ni msemo mwingine. Ukisikia kwamba Diarra katoka golini ujue, au ukisikia kwamba bwana Manula hayupo golini, maana yake wanasema kwamba huyo mtu bwana ni kwamba ni mtu wa upinde, ni mchele mchele. So kwa hiyo kwa hapa Harmonize ametumia msemo wa kusema kwamba amesema kwamba Diarra anatamba nao, yani kwamba watu nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, Yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Akaweka emoji ya kucheka, kisha akasema kwamba msimuamini sana Mwijaku. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana ameamua kumkana Mwijaku waziwazi kwamba msimwamini sana Mwijaku, Mwijaku amezusha, ametunga. Kwa hiyo leo kwa mara kama ya pili hivi nadhani Harmonize ameamua kwenda against na Mwijaku hadharani. Kwa Mwijaku yeye ndo amekuwa akiposti sana hizo video akiwa kama leo, ndo maana nimekuambia kwamba kuna video ambayo ilikuwa ni unique, hatujawahi kuiona before, ikiwa inamuonyesha Harmonize yuko na Kajala wanafanya party ya birthday. Umeona? Kwa hiyo watu wakajua labda hii video imerekodiwa hivi karibuni, hawa wamerudiana. Kwa hiyo ndio ilikuwa big story huko mitandaoni. Kwa hiyo Harmonize ameamua kuja ku clear the air na kusema kwamba msimwamini Mwijaku bwana, hizi habari hamna uhakika nazo, yeye hajarudiana na Kajala, na ndio maana akatumia hiyo phrase ya kusema kwamba mnaosema kwamba mpira umerudi kwa kipa, Diarra anatamba nao, si na uhakika gani? Na maana kwamba yeye bwana na ex wake hawajarudiana, yani yeye hajarudi kwa ex wake. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii habari imekuwa ni big story, big news. Bwana, kila sehemu ambayo unapita unakutana nayo, na page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba bwana star wa Bongo Flava Harmonize amejitokeza na kujibu kuhusiana na uvumi wa kwamba yeye amerudiana na Kajala baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Poshy Queen. Hii inakuja baada ya kuwepo kwa uvumi huo uliokuwa ukienezwa zaidi na DC wa Instagram Mwijaku, ambapo Harmonize amesema si wa kuamini. Umeona eh? Haya, page nyingine hii hapa na yenyewe pia wamepost the same thing, wakasema kwamba bwana, baada ya kuwepo kwa story kuwa star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize pamoja na mrembo mwigizaji wa muda mrefu hapa Tanzania Kajala Frida wamerudiana kisirisiri. Harmonize amejitokeza na kuhoji kuwa wanaosema hayo maneno akiwepo Mwijaku kuwa wana uhakika na hicho wanachokisema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo maybe possibly kwamba kweli Harmonize na Kajala hawajarudiana. Yep. Na hii labda ni kupelekea kwa leo pia inaonekana kama vile Kajala hata kama Harmonize akiwa anataka kurudiana naye, Kajala anaona kama vile ameamua kufunga vioo, amekuwa solid kwa sababu kuna ujumbe leo ameuweka, tumeuongelea katika video zilizopita leo hapa Trend TV. Nadhani ule ujumbe tulivyoufafanua, nadhani utakuwa umeelewa kabisa kwamba Kajala amefunga mageti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize naye pia amekuja kukanusha hizo habari. Mambo ambayo yanavumishwa huko mtandaoni na Mwijaku ni ya kuyapuuzia kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe pia katika maoni yako. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.